Karibuni katika mkutano wa waandishi wa habari kutoka makao makuu ya NBC, mchezo kati ya Young Africans Sports Club dhidi ya Namungo FC. Na mbele yenu ni mwalimu msaidizi Cedrick Kaze pamoja na mchezaji Ibrahim Bacca. Kumbuke mchezo ni mechi nambari 173 mzunguko wa 22. Mwalimu, karibu.
Asante sana.
Zungumza na wanahabari kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Namungo FC. Kiufundi zaidi mmejipanga vipi? Karibu.
Asante sana. Naweza sema kama ni mechi muhimu, ni mechi yenye hata kwa historia ya hizi mechi katika hizi timu mbili ni mechi ilikuwa na ushindani mkubwa. Na pia tunaelekea kwenye mechi za mwisho za ligi. Sasa unakutana kila mtu anacheza na hesabu zenye za penye ipo na chenye anatarajia kufika eko. Lakini pia ni wiki ilikuwa wiki nzuri, tumepata wiki yote ya kufanya mazoezi ya kujiandaa kwenye juu ya huu mchezo. Sasa tumejiandaa vizuri. Wachezaji wana hali physically wako vizuri, kichwani wako vizuri, wanajua umuhimu wa mechi. Tunajua kama tunaenda kucheza na timu yenye one of the most physical team iko kwenye ligi. Lakini tunaamini kama tumejiandaa vizuri kimbinu, kisaikolojia, kutafuta performance nzuri kesho na kutafuta pointi tatu.
Asante mwalimu. Karibisha maswali kwa mwalimu. Karibuni. Okay. Maswali kwa mwalimu? Amemaliza. Swali?
Kocha, kwenye mechi saba mlizokutana na Namungo, mechi tano imemalizika kwa sare. Kwa namna unavyoiona Namungo ya msimu huu, unahisi mnaweza mkawa mna ugumu wapi na mnajiandaa vipi kukabiliana nao?
Ni kweli katika miaka ya nyuma, jinsi nimesema, historia ya hizi mechi kati ya hizi timu mbili ilikuwa ngumu. Ilikuwa ni mechi ngumu kila siku, ni timu iko physical, timu yenye inapenda battle, timu yenye inapenda contact, timu yenye inapenda maduel. Lakini tunaamini kama katika mzunguko wa kwanza tulipata ushindi kule kwenye uwanja wao, lakini kuna vitu vingi vimegeuka katika hiyo mechi mpaka leo. Mwalimu amegeuka, wachezaji, maingizo mapya kwenye dirisha dogo. Sasa ndio maana tunaamini kama mchezo wa kesho utakuwa mgumu, lakini tunajua pia kama utakuwa mgumu juu na yeo wanatoka kupata matokeo mazuri katika mechi ya KMC yenyewe imewapa confidence. Hata pia nadhani kama kutolewa kwenye mashindano ya FA, maybe kuna kitu chenye amewafunza, na ndio maana kesho tunaingia na tahadhari kubwa sana juu tunajua kama tunaenda kucheza na timu ngumu na timu yenye tunaamini kama ina ubora kiasi na mwalimu ana experience ya hii ligi, lakini tunaamini tuko kwenye uwanja wetu na tutautumia vizuri. Tuna mashabiki wanapenda sana timu, wanaisupport, na tunaamini kama na mchango wao pia utatupatia na sisi nguvu kwa kusema tukuwe na performance nzuri.
Swali la pili.
Kwenye mchezo wa kesho, ndani ya kambi yako kuna wachezaji ambao watakosekana, na kama wapo sababu ya ili wananchi wafahamu kikosi chako.
Wachezaji wenye tunajua already kama watakosekana ni Dennis Nkane na Abutwalib Mshery. Wako kwenye matibabu ya muda mrefu. Wengine leo mazoezi ya mwisho tutaangalia hali yao. Kuna wenye tuna adapt, kuna wenye tuko sure kama watatumika, kama Khalid Aucho naweza kukuhakikishia kama atatumika yeye.
Hiyo haina mjadala. Kuna wengine tungali tunaangalia leo mazoezi ya mwisho, tujue gisi wako na tuone hali yao kama kesho wanaweza kutusaidia.
Swali la mwisho. Asante mwalimu, nadhani umeeleweka vyema. Karibu Ibrahim. Mwalimu Kaze kiufundi zaidi amezungumzia kuelekea mchezo wa kesho na wachezaji ambao watakuwepo, wale ambao wako vizuri fit kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Namungo. Na sasa ni nafasi ya mchezaji Ibrahim Bacca kwa niaba ya wachezaji wenzake. Vipi mashabiki na wapenzi wa soka wa NBC wategemee nini kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Namungo?
Shukuru Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa kwa washabiki wa Young Africa pamoja na wadau na viongozi, tarajie mazuri kutoka kwetu kwa sababu tumejiandaa, tuna morali kama wachezaji na tunaahidi kwa mchezo wa kesho tukijaliwa tutaondoka na point 3 muhimu inshallah.
Mna uzoefu mkubwa wa kukutana na Namungo FC. Kwa kesho, nadhani ni sehemu gani ambayo mtakuwa mmejizatiti ili kuepuka ile kukosa alama tatu?
Sisi kitimu nzima tumejizatiti kwa sababu tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho na tunajua umuhimu wa pointi 3 za kesho. Kwa hiyo kikubwa ni sisi sote kuwa na uelewa na kuwa na morali kuhakikisha tunaondoka na pointi 3 muhimu kama wachezaji.
Tegemeo kama la wachezaji na saikolojia yenu jinsi ilivyo, kwenda mtafika pale uwanjani, timu ile inahitaji matokeo na ya kwenu pia inahitaji matokeo. Nini ambacho kitakuwa kina focus zaidi ili kuhakikisha mnabaki pale mlipo?
Focus kwanza ni kwa kila mchezaji atambue kwamba tunahitaji atambue kwamba mechi itakuwa ni ngumu, mechi itakuwa ni ya contact na ni mechi ambayo itakuwa ina pressure yake, lakini kama wachezaji na tunaelewa na tuna uzoefu na mechi kama hizi na vile tupo nyumbani pamoja na shabiki wetu, basi itatusaidia na kuhakikisha tunapata pointi 3 muhimu katika mchezo wa kesho.
Swali kwa mchezaji?
Mashabiki wa Young Africans kwa namna gani kama wachezaji mnawahitaji kwenye mchezo wa kesho ili alama tatu walizozungumza zipatikane?
Washabiki wa Young Africa tunahitaji kwa kiasi kikubwa kwa sababu uwepo wao ni morali, ni hamasa na inatupa nafasi kubwa kwa kufanya vizuri katika mechi zetu. Kikubwa tunaomba jitokeze kwa wingi, hii ni timu yao na tunawaahidi kwamba tutafanya vizuri kuhakikisha tunaondoka na pointi 3 muhimu kesho. Asante sana.
Okay, swali la mwisho. Nadhani umekuelewa vyema.
Asante sana.
Nashukuru mwalimu pamoja na mchezaji, natakia maandalizi mema ya
Asante
Asante sana.
mchezo.
sana.
Hiyo ni awamu ya kwanza ya mchezo ambapo ni Young Africans Sports Club, mwalimu msaidizi Cedrick Kaze pamoja na
Hiyo ya mpatie hiyo ya Yanga.
mchezaji Ibrahim Bacca. Mwalimu ameenda kuzungumza kiufundi zaidi. Sasa ni nafasi ya pili ambapo Namungo FC wamekwisha wasili, nao wanazungumziaje mchezo wa kesho kuelekea mchezo huo dhidi ya Young Africans Sports Club. Namungo tayari wameshawasili. Kumbuka kwamba ni mchezo mechi nambari 173 mzunguko wa 22 ambapo utakapochezwa hapo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na mwalimu, karibu.
Asante.
Karibu sana. Zungumza na wanahabari, uko tayari, masikio kwako pamoja na washabiki wa NBC kutaka kusikia kutoka kwako kuelekea mchezo wa kesho kiufundi zaidi dhidi ya Young Africans Sports Club. Karibu.
Asante sana. Habari za asubuhi. Kwanza nishukuru kuwa tumesafiri vizuri kutoka Ruangwa. Tumewasili jana hapa Dar es Salaam. Tuko tayari kwa ajili ya kushindana na wenzetu wa Yanga kuendeleza mapambano yetu ya ligi.
Kiufundi zaidi mchezo utakuwaje kuelekea mchezo wa kesho?
Kimsingi mechi itakuwa ngumu. Ukiangalia Yanga trend yao matokeo yamekuwa nzuri. Hata sisi kwa kipindi cha karibuni tumekuwa na matokeo mazuri na tulikuwa tukicheza mpira mzuri. Kwa sisi kiufundi tumekuja kwa tunajiamini kama tutacheza vizuri, lakini tutawaheshimu Yanga sababu ni timu ambayo inaongoza ligi na wamekuwa wakicheza vizuri. Kwa tunajua jinsi ya kujizuia, jinsi ya kushambulia, tumejiandaa kwa hilo. Kwa tunajiamini kama tunaweza tukapata chochote kwa mechi ya kesho.
Swali kwa mwalimu, karibu.
Mwalimu, hapo nyuma kwa miaka kama miwili mlionekana kuwa wagumu mbele ya Yanga, lakini hivi sasa mmepoteza mechi mbili mfululizo kwenye ligi ya Yanga, lakini pia mmetoka kutolewa kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Ni kwa namna gani matokeo haya yanaweza yakawaathiri kuelekea katika mchezo wa kesho na mmejipanga vipi?
Unajua.
Muda mwingine historia unakuwa kwenye mchezo wa mpira huwa haikai sana, kwa sababu mechi ni dakika 90 na ni mechi moja, na mipango ya mechi zilizopita na mpango ambao labda tutakuja nao kesho ni tofauti na mechi zilizopita. Okay, inaweza kuwa tumetolewa kwenye FA juzi, inaweza kuwa, lakini ni ligi. Tunang'ang'ania zaidi kutoka ile nafasi ambayo tupo, tujaribu kuongeza point tuende juu. Kwa hiyo nafikiri kimsingi tumejiandaa kwa ajili ya mechi ya kesho. Niseme historia muda mwingine huwa haifanyi kwenye mchezo. Kwa hiyo we are ready kwa ajili ya mechi ya kesho. Tunaamini tumeandaa vizuri timu yetu kwa ajili ya kushindana kesho.
Karibu.
Hali ya kikosi sasa, kama kuna wachezaji ambao katika mchezo wa kukosa, pengine wananchi wafahamu majeraha na sababu gani ambazo wachezaji kwenye kikosi hawa wachezaji kama wamekosekana.
Kwa sasa hivi tuna wachezaji wetu karibia wote ambao tulikuwa tunawahitaji. Hakuna majeraha makubwa, kwa hiyo tuna imani kesho labda kwa tuangalie jioni ya leo kama kuta mazoezi ya mwisho, labda kama kutatokea chochote tunaweza tukatoa taarifa, lakini hadi kufikia sasa wachezaji wote ambao tuko nao wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Asante mwalimu. Weka vyema. Oh, ni mchezaji Kasim.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Unafurahi kuelekea mchezo wa kesho.
Nafurahi kwa sababu yeah, nafurahi.
Una raha. Sasa wanahabari pamoja na wote wanakuangalia hapa sasa hivi wanahitaji kusikia kutoka kwako kama mchezaji kwa niaba ya wachezaji wengine. Mwalimu amesema kwa mnajiamini na kupata na kutatoka na alama tatu. Kwa upande wako na wachezaji wengine, ni sehemu gani ambayo unajua hii hapa tukisimama nayo kesho alama tatu tutaondoka nayo?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama mpaka leo. Kwa niaba ya wachezaji, kwanza wachezaji wana morali. Na kusema hapa kwamba ni sehemu gani ambayo tukiishika itakuwa safi sio jambo jema sana, lakini walimu wamefanya kazi yao kwa kiasi kikubwa. Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho, kuwapa furaha na kupata pointi tatu muhimu kuliko pointi zozote.
Swali kwa Kasim. Kesho mtajiweka sehemu gani? Kwa sababu katika mchezo mnaocheza, kwa kila mchezo mnaocheza mnatengeneza nafasi kubwa sana ya kufunga. Kwa kesho mnaweka tahadhari sehemu gani?
Kesho nafikiri mwalimu ndo anajua sana kwamba
Upande wa wachezaji kama ni saikolojia yenu?
saikolojia iko vizuri, tumejiandaa vizuri, walimu wamefanyia kazi makosa ambayo tulikuwa tunafanya katika michezo ambayo imepita. Tumeongeza umakini zaidi katika kutumia nafasi, tumeimprove zaidi katika kutengeneza nafasi pia, na mwalimu ameangalia kila sekta ambayo tunatakiwa sisi tufanye vizuri ili kuhakikisha tunaweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho, kwa sababu binafsi sisi kama wachezaji tunahitaji pointi za kesho, walimu wanahitaji na viongozi wetu wanahitaji. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya kupambana na kupata kila ambacho walimu wanahitaji tupate katika siku ya kesho.
Unawaahidi nini wana Ruangwa sasa hivi wanakutazama kuelekea mchezo wa kesho?
Wana Ruangwa tunaahidi furaha, maanake muda wote sisi ni wawakilishi wao kwa ajili ya kuhakikisha wanapata furaha, na furaha yao ni matokeo mazuri. Kwa hiyo maandalizi yote, safari yote kutoka Ruangwa mpaka hapa ni kwa ajili ya kuhakikisha tunapata matokeo mazuri ili wana Ruangwa waweze kufurahi.
Swali mchezaji? Nahisi umemaliza.
Na shukrani.
Asante sana.
Okay.
Natakia maandalizi mema ya mchezo.
Na wewe pia.
Na tumefikia tamati ya mkutano wetu waandishi wa habari kutoka hapa makao makuu ya NBC. Ulikuwa ni mchezo Young Africans Sports.